Uhamiaji nalo jukumu kubwa sana, kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu. Idara yetu ya uhamiaji nalo jukumu kubwa sana, kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu. Idara yetu ya uhamiaji nalo jukumu kubwa sana. Jukumu la kwanza, kuwakaribisha watalii na wageni mbalimbali wajao hapa nchini, na wageni mbalimbali wajao hapa nchini. Vituo vyetu vya kuwakaribisha Dar es Salaam, Kilimanjaro, Namanga, Tunduma, Horohoro na Silali. Vituo vyetu vya kuwakaribisha Dar es Salaam, Kilimanjaro.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Eva Pande. Hifadhi ya Arusha ni moja ya hifadhi tano ambazo ziko katika kanda ya kaskazini, lakini ni hifadhi ambayo ina vivutio vizuri. Na kikubwa ni kwamba hata kutoka mjini kufika hapa ni karibu sana, lakini na tunapokea watalii wengi hasa wa Tanzania. Lakini ina mlima ambao ni wa pili kwa urefu barani Afrika kwa Tanzania, lakini wa tano barani Afrika. Lakini pamoja na uwepo wa habitat, uoto wa tofauti tofauti, lakini na mazingira ya mlima na uwanda inatengeneza kuwa na vivutio vya tofauti tofauti, lakini vizuri ambavyo ni vizuri sana kuviona. Afande, tutakapoanza hapa tutaenda mbele kidogo hapo tu tutaona nani eneo la Serengeti ndogo. Ni eneo zuri ambalo linakuwa na mkusanyiko wa wanyama. Hifadhi yetu ina asili ya msitu na mlima, lakini kuwa na eneo ambalo liko wazi ni maeneo machache sana. Kwa hiyo eneo hili liko wazi, lakini linakuwa na mkusanyiko wa wanyama tofauti wakiwepo pundamilia, lakini makundi makubwa ya nyati na jamii ya ndege tofauti tofauti. Baada ya hapo afande, tutaelekea eneo la Momela. Kama utakuwa utapenda afande fanya mazoezi kidogo, tutatembea kuelekea eneo la waterfall, ambako kabla ya kufika waterfall tunaweza tukaona makundi ya nyati pia, lakini na twiga. Tukitoka hapo tutazunguka njia ndani kuelekea eneo la maziwani. Kuna Momela Lakes ambayo pia ina uzuri wake. Afande, kwa ratiba hiyo naamini kwa muda wako utaenda kufurahia hifadhi ya taifa ya Arusha, na sisi tunafurahi kabisa kwamba umetutembelea. Karibu sana.
Ikiwa na vivutio vingi kweli vinavyopendeza macho, lakini tukiwa kama Watanzania na sisi tuwe mfano kwa watu wengine, tukiwaonyesha kuna mambo mazuri, kuna wengine pia watakuja. Hongereni sana kwa kazi nzuri, tuko timamu kabisa kwa ajili ya kufurahia mambo mazuri yaliyokuwepo hapa.
Asante sana.
Oma hama hama umame.
Idara ya uhamiaji ipo kwa ajili yetu. Karibuni wageni na wenyeji ofisini yenu. Furahia uwepo wako ndani ya Tanzania. Karibuni tujuane, karibuni tutambuane. Kipenzi cha wageni, rafiki wa watalii, idara ya uhamiaji tunawakaribisha. Tanzania yapendeza, karibuni wawekezaji, muwe na vibali, mfuate sheria. Muhamiaji halali ni rafiki mwema kwetu. Tunawakaribisha kukuza uchumi wetu. Tunakuhitaji, tunakufurahia, tunakupenda. Karibu Tanzania.
Hii ndiyo nchi nzuri Tanzania, Afrika nzima. Unapata vivutio vya kila aina, lakini kuna resources nyingi kama haya maji safi kabisa yanayoteremka kutoka mlimani, ambapo pia ni ya baridi kabisa, unaweza hata ukanywa.
Tumerithishwa, tuwarithishe. Tanzania Unforgettable. Eneo ni hifadhi ya taifa Arusha, na hii ni idara ya uhamiaji. Wamefika hapa Kujifunza mawili matatu, na hasa ikizingatiwa idara ya uhamiaji ni part and parcel au ni mkono wa kulia katika kuiboresha biashara nzima ya utalii. Anna Peter Makakala ni kamishna jenerali wa idara hii ya uhamiaji.
Sisi kama idara ya uhamiaji, na tumeona vivutio kama hivi, tuna jukumu kubwa sana, kwanza kutoa huduma iliyo nzuri kabisa kwa wageni wote na wateja wote ambao wanataka huduma zetu, ili wakiingia Tanzania kweli na wakiona hivi vivutio tulivyo navyo warudi tena na tena na tena. Na hapa leo sasa hivi kama unaona nipo Arusha National Park, kuna mambo makubwa, kuna mambo mengi ya kuvutia.
Kama unavyofahamu, mtalii anapokuja Tanzania, mtu wa kwanza anayekutana naye ni afisa uhamiaji. Sasa mimi na mwenzangu Dr. Anna Makakala, kamishna uhamiaji Tanzania, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunasapoti juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha kwamba yeye ameshatangaza Tanzania kupitia Tanzania The Royal Tour Film, lakini pia Amazing Tanzania. Sasa sisi kama watendaji wakuu wa taasisi hizi mbili tumejipambanua, tukaona pia kuna kila haja ya kuandaa watoa huduma walio bora ili watalii wanapokuja waweze kupata huduma zilizo bora na hivyo waweze kurudi na kutembelea vivutio vyetu mbalimbali Tanzania.
Mtalii anapofika nchini, mtu wa kwanza kuonana naye ni mtu wa uhamiaji, lakini anapoondoka pia mtu wa kwanza kukutana naye, kuhudumiwa katika sekta ya serikali ni idara ya uhamiaji. Kwa hiyo kufika kwao huku ni kwa makusudi mazima kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa kuanzia mgeni anapoingia mpaka anapotoka zinaboreshwa. Lakini pia kutembelea hifadhi ambayo naweza nikasema ni lango kuingia kwenye jiji la utalii, ni eneo muhimu sana la kujifunza utalii, lakini kufurahia vivutio vilivyopo.
Na hapa ni ndani ya hifadhi ya taifa Arusha katika eneo hili la Waterfalls.
Wageni wengi wanaopanda mlima au wanaofanya safari za kutembea kwa miguu ambao kwa hifadhi ya Arusha ni wengi sana, wanaanzia safari yao hapa. Wengi wanakuta wanapaki magari hapa, safari ya miguu inaanzia hapa kutembea au kupanda mlima.
Umbali gani?
Inategemea, kuna matembezi ya muda mfupi ambayo ni chini ya masaa 2 na matembezi ya muda mrefu.
Kule mwisho ni kilomita ngapi mnapofika ya muda mrefu?
Kule mwisho wa mwisho kabisa kwenye kilele cha Mlima Meru ni takriban kilomita 29.
Kilomita 29.
Inategemea na ruti ambao umechagua.
Wanapanda kwa siku 4. Maximum ni
Tumewaona twiga, tumewaona swala wadogo, tumeona aina mbalimbali za na tumbili, kima.
ndio kima, ambao kuna tumbili, kuna kima mweusi ile nani blue monkey, ndio pamoja na nyani baboons,
Lakini pia tumeona wengi, kuna zebra, tumeona kule na
twiga,
twiga kule mwanzo tumeona wengi mno.
punda milia na nyati. Ndio.
Haya, asante.
Huyu anaitwa Jerome Ndanzi, ni kwa idara ya utalii.
Ndio, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Sana kwa kazi kubwa mnayoifanya.
Asante.
Na hii ndo hasa kuhakikisha kwamba hizi zinakuwa ni cross cutting. Nyinyi mnavyojua kwa uzuri zaidi, maana nyinyi ndio marketers namba moja ya Tanzania.
Ni kweli.
Mtalii akishuka tu anakutana na nyinyi.
Alafu hatuwezi kutangaza vivutio kama sisi wenyewe hatuvijui. Sisi wenyewe hatutembelei.
Jambo la
Kwa hiyo tunatakiwa kila wakati na kila sehemu tujue nini tunakiongelea.
Yeah, jambo la msingi.
Asante sana.
Tunawashukuruni.
Asante sana.
Yeah.
Hey, wow. Sio maadui
Uhamiaji Tanzania.
hawapo kukutisha,
Uhamiaji Tanzania.
sio maadui
Uhamiaji Tanzania.
hawapo kukutisha.
Uhamiaji Tanzania. Wapo kukuwezesha kuishi kwa vibali, tena kukulinda usipatwe na hatari. Wapo kukuwezesha kuishi kwa vibali, tena kukulinda usipatwe na hatari. Kuna faida nyingi za wageni, hasa wahamiaji halali, hukuza biashara na uchumi kwa sekta ya utalii.
Huleta fedha za kigeni na huboresha rasilimali, Tambulisha kimataifa na kuongeza pato la taifa.
Ibasi ishi kwa halali, fuata sheria.
Yolele, jeshi la uhamiaji sio maadui zetu. Yolele, yolele, ni jukumu letu kulinda nchi yetu. Oh, tudumu kwenye uzalendo. Yolele, oh, tukiwaficha mara mia tunaharibu nchi yetu. Yeah. Oh, tushirikiane kujenga taifa